Guys, ogopa hao marafiki zenyu. Unaona huyu mtu mwenye unaita rafiki, imagine si rafiki yako. Afadhali yule mtu mwenye unaona ni enemy wako ako better kushinda huyu mwenye unaita rafiki yako, imagine. Trust me, hakuna friends. So ni kuna huyu rafiki nilikuwa na yeye, tulikuwa place tu, wacha nisiseme ni place gani. So nilikuwa kwa situation, like nilikuwa kwa situation kila mtu ako against mimi. Kitu yenye ilikuwa inaendelea, hakuna hata mtu mmoja alitaka kunisupport. Like umeikaa mahali kila mtu amekugeuka, hiyo place yenye uko kila mtu ako against wewe. So nilikuwa na huyu friend mwenye nilikuwa nafikiria ni friend yangu, mwenye sikujua yeye ndiye alikuwa my biggest enemy. Yaani namtrust, nakuja namwambia kila kitu haki. Like ile uchungu kila mtu ako against wewe. Sasa umemtrust, nasema wacha ni open up kwa friend yangu nimwambie kila kitu vile iko. Namwambia kila kitu. Imagine tena anaenda anaambiana yote. Anasikiza kutoka pale vile wanasema, anakuja ananiambia, sikia walikuwa wanasema hivi na hivi. Tukishaongea anaenda anasema hivi. Yaani like yeye ndiye alitoa siri yangu yote. So watu walikuwa wamesimama against mimi wakinijua kabisa, ile mtu anakujua in and out. Mtu anakuambia kitu ni ukweli kabisa, unashangaa na hii nayo amejua aje. So sikuwahi fikiria hata siku moja rafiki yangu ndiye anatoa maneno kwangu anaenda kuambiana. Na ni mtu nilikuwa na mtrust. Yeye ndiye alikuwa anakuja anani advice. Yeye ndiye ananipigia simu anacheck kama niko sawa. Guys, fear people. Fear these people we are calling friends. They are not our friends. My friend ali make sure like ameharibu kila kitu. Like kila kitu imeisha kabisa. Sasa ndio nikuje kujua baadaye ni yeye. Kila kitu imeisha. I cried. Mpaka nikakaa chini nikajiuliza, God. But you know what? Mi nasema ili happen. Wacha niseme for a good reason, ya. Ndio nikajifunza, like nikajua kuna friend. Ndio nikajua kuishi na watu. From there, at least najua kuishi na watu. Na kujua vizuri sana, hata ukikaa hapa kando yangu, najua vizuri you are not my friend. Niko na limits. Niko na limits. Najua nikikwambia nikifika hapa, ni hapo. Hizi zingine ni zangu najiekea hapa. Mtu naweza open up kwake maybe ni mamangu ama sister yangu. But maneno ya watu wenye tunaita friends, nope. Guys, fear friends. Hao watu ndio our enemies, yani wale enemies wetu wakubwa, wenye wanafurahia downfall yako, wenye wanataka kukuona like umeisha, uko, yani hauna anything. Hiyo ndio furaha yao. So nawaomba mkuwe careful. Angalia ni nani una open up.
Siri zako, angalia ni nani unaambia mafanikio yako. Jiekee vitu, imagine ukieka vitu zako hapa, hautagonjeka na hutakufa. Itakuwa for your own good na utakuja kunishukuru baadaye. Fear friends, yeah. Thank you.